Nahitaji kujua, Rafiki Shamvungo, je, sanaa imekunufaisha kulingana na ukubwa wa jina na heshima yako?
Kwangu naweza kusema sanaa ina manufaa au imeleta heshima, imeleta faida na mafanikio mengi mengi kwangu mimi. Kupitia sanaa unaitwa kwenda kucheza mahali fulani, ukitoka pale unalipwa kile ambacho kinakuwa kimepatikana pale. Kumbuka nyumbani kuna watu wanakusubiria, kuna mama ambaye ni mke wangu, kuna watoto ambao wako pale, lakini wale wanangu nao wanatakiwa kwenda kwenye elimu na mahitaji yao ya shule na mahitaji yao ya nguo. Kwa hiyo kama nisingelipwa pale kwenye sanaa, haya yote nisingeyapata, nisingeweza kuafford kuwahudumia watoto wangu, nisingeweza kuafford kuwalisha watoto wangu, nisingeweza kuafford kujilisha mimi mwenyewe. Kwa hiyo bado zile vile ni faida, na kama watoto wangu leo wanajitegemea, wengi wamesoma, yote ni kupitia sanaa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimefaidika kupitia sanaa yangu ambayo nimefanya kuanzia nikiwa na miaka 18, 20 mpaka kufikia leo.
Je, ni mapengo yapi kwenye tasnia kaacha Kanumba na Mzee Majuto? Maana sanaa ya Tanzania imepungua kasi.
Tuna kawaida ya kutokujua thamani za wenzetu ambao wamekwenda mbele za haki, lakini niseme tu tunapaswa kuwaheshimisha, tunapaswa kuwathamini sana na kuombea kila kukicha. Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu hawa mahali pema peponi. Marehemu Kanumba, kijana wangu, mpwa wangu, kwa sababu mama yake mama Kanumba namheshimu na kumpenda kama dadangu, aliacha pengo kubwa sana. Sisi tunavyoigiza tuna different styles. Kuna lifestyle ya maisha ya kuishi, lakini kuna acting styles za actors wetu na actress wetu. Naweza mimi nikaigiza ukagundua kwamba ukamleta mzee mwenzangu mwingine naye akaigiza kwa style ya aina yake. Kwa hiyo Kanumba naye alikuwa na style za kuigiza, lakini bado aliheshimisha tasnia hii, alikuza kutokana na uwezo wake na busara zake na ubunifu zake. Kuna watu mambo ambayo alifanya yeye leo hatuwezi kuyafanya na hatuyawezi, lakini kuna sehemu ambazo alipitia hatuziwezi. Lakini kuna watu ambao aliwasaidia. Alikuwa akinunua hii filamu za watu wanaandika, anachukua filamu zile, alikuwa akiwashirikisha makampuni ya uigizaji haya makubwa. Kwa hiyo bado kuna baadhi ya kipato chake kiligawanyika kwa wasanii wengi walioigiza, aliwalipa maproducer wengi, makampuni mengi za kutengeneza filamu. Lakini pia vile vile umemtajia marehemu Mzee Majuto, brother wangu, Mwenyezi Mungu amrehemu, aipoke roho yake, aiweke mahali pema. Yule mtu naye ameacha pengo kubwa sana, najua ni kwa wengi sana, kwa sababu hata leo ukiangalia tamthilia au stori za Mzee Majuto utacheka. Ukicheka na kuongezea maisha yako, anakufanya urelax, anakufanya kama ulikuwa na baadhi ya majonzi na nini kidogo yapungue, yule kitu ya kawaida. Lakini alikuwa na maono makubwa sana, na kwa sababu alikuwa na umri mkubwa, alikuwa ni mzazi. Alikuwa ni mzee mwenye upendo, lakini mzee mwenye maono makubwa sana. Mimi nimepata mengi kutoka kwa marehemu Majuto. Alikuwa haogopi kunikanya hili acha hili fanya, alikuwa hajuti kunisomesha na kunifundisha nifanye kitu kama hichi. Kwa hiyo ni watu ambao wameacha mapengo makubwa sana. Mwenyezi Mungu awarehemu, tuendelee kuwaombea kwa sababu uwezo wao ulikuwa tofauti. Na niwakwambie tu hata kwenye mipira yetu tunafanisha shi mpira, lakini mchezaji wa Yanga na wa Simba wanaweza kuwa wanacheza nafasi ile moja, lakini ukakuta kila mtu ana sifa yake anapocheza, lakini wote wana manufaa kwa timu zao. Ni kitu kama hicho.
Waambie kuhusu series zetu, tuwaarifu na kuangalia series zetu za YouTube wapi na social media
Karibu sinani, lakini swali lako kidogo silipata vizuri hapo. Nikwambie kuhusu filamu zetu zimefanya nini?
zinazopatikana YouTube. Tamthilia ndo zimeteka soko letu kwa sasa. Kwa nini?
Unajua YouTube imekuja kuongeza utendaji kazi, Lakini imekuja kuongeza riski ya watu. Kumbuka hapo tuna TV stations ziko 4, 5, 6, 7 na zimejitolea zingine kuwa na kipindi kabisa cha kuonyesha tu kila siku tamthilia zetu, kuonyesha kila siku filamu zetu, zikafanya watu wengi waingie kwenye kazi hizo. Lakini bado pamoja na kufanya hivyo, zisingeweza kuafford kupokea filamu zote na kulipa watengenezaji wa filamu wote, zisingeweza kuafford kupokea tamthilia zote na kuwalipa watengenezaji wa tamthilia zote, isingewezekana. Kwa hiyo kupitia YouTube umetengeneza wigo mwingine mkubwa ambao umeweza japo kusaidia kidogo kupunguza watu ambao watakuwa wanapata kipato kupitia kazi hii ya tamthilia. Umekuja kusaidia kufanya wasanii wawe wengi. Kwa wasanii hao wanaigiza wote na filamu zao au tamthilia ziingie kwenye TV station, bado wengine wengi wamekuwa wanabaki hawana kazi. Kwa kupitia YouTube, kupitia station nyingine za nje, umepanua wigo. Kwa sasa waigizaji wamekuwa wengi wanaonekana, na inakuwa rahisi mtu anaweza kumuona kwenye YouTube akasema huyu namhitaji. Lakini inakuwa rahisi mwingine makampuni ya TV akiona kwenye YouTube, da hii naona hii filamu nzuri tafasi, wanamuita mle mwenye yule mtu mwenye YouTube account yake, wanaongea naye, basi unakuta story inahamia kwenye TV station. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa sana, ni bora sana, na hii ni kutokana na hali ya maendeleo ya nchi inavyoendelea. Teknolojia imezidi duniani na watu tumeongezeka sana, na kila mwaka tunaendelea kuongezeka. Kwa hiyo jambo linasaidia kupunguza matatizo na kuongeza ajira kwa wasanii na Tanzania na karibuni wana dunia nzima.
Waigizaji wengi wa enzi zako wanakosa nafasi katika mitandao. Je, mnajitahidi kwa hilo
Ni kweli ulichosema, ni kweli waigizaji wa rika yangu wanakosa nafasi katika television, katika tamthilia nyingi na video nyingi na katika mitandao vile.
na mitandao?
Nimekuwa nikipata ugumu wa kutaka kujua swali ni kwa nini
Je, kwa nini mnajitahidi kwenye hilo?
hatujitahidi.
Waigizaji wengi wa enzi zako wanakosa nafasi katika mitandao na katika TV. Je, kwa nini hamjitahidi kwa hilo?
Tunajitahidi sana. Na nikwambie tu kitu moja kwamba kwa wale ambao huwa wanatukumbuka na kutupa nafasi chache kucheza katika tamthilia za mitandao na TV, wanaona jinsi gani kwamba hatujashuka na kwamba tuko katika hali ile ile na pengine tuna uwezo zaidi. Lakini bahati mbaya moja, matakwa ya mtu kukuita katika uigizaji katika tamthilia yake ni yeye, kwa sababu ile ni tamthilia yake na ni gharama yake yeye, hatuwezi kuwabadilisha. Lakini huwa naomba tu wao warudi kwa wenzetu ambao ndo waanzilishi wa kazi hii. Wengi wanaita wenzetu wa Hindi au Indians ndio baba ya uigizaji hapa duniani. Hajawahi kuwadharau waigizaji wa zamani kina Amitabh Bachchan, kulikuwa na wengi kina Dharmendra, walikuwepo wengi kina Zeenat Aman, hawajaacha. Dharmendra aliacha kuigiza akaingia kwenye ubunge akatoka, ni mtu mzima mzee sasa hivi, lakini mpaka leo bado anaheshimika. Bado kuna wenzetu wa magharibi huko, wenzetu wa Marekani bado hawajaacha waigizaji wao wakubwa. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba bado thamani ya kuigiza iko pale pale, ila sijajua ni kwa nini kuna kitu kama hichi. Lakini ni waase wasijaribu kuacha watu kama hawa. Hawa wakumbuke tu mpaka kufika leo ni kutokana na hawa kuwa wamekwenda, hawakuchoka mpaka kufika leo, na pengine walipitia katika vipindi vigumu sana mpaka kufikia, kwa sababu kwa nyuma hakuwa na soko zuri kama ilivyo sasa hivi, hakuwa na masoko ya TV, hakuwa nayo, lakini walijitahidi kuvumilia mpaka kufika muda huu. Basi bado sasa hivi wanahitajika kupata thamani yao na bado kushirikishwa katika kazi kama hii. Tunajitahidi kusema swala hili, lakini sisi wengine tuko mbioni kujaribu kutengeneza tamthilia ambazo zitatuisha sisi wenyewe. Kaeni tayari, mtaona tamthilia ambazo zitatuisha sisi wenyewe vile vile kuigiza kama watu wazima, ambayo yatakuwa mafundisho mazuri sana kwa vijana wetu. Hatuchukii kwa sababu najua kila mtu anataka kuona vionjo vingine vipya, ila tunapenda na sisi tuendelee kushirikiana na vijana kama vile ambavyo wao nao walikuja kushirikiana na sisi wakati walikuwa vijana.
Nini mchango wako kwa wasanii wachanga, wewe kama mkongwe wa tasnia?
Mchango wangu mkubwa kwa wasanii wachanga ndio huu mmoja wapo ambao sijaacha kuigiza. Naigiza ili waendelee kuchukua vionjo na kuchukua mfano mimi kutoka kwa mimi. Sijaacha kutoa mafunzo wa masoko hivi naotoa hapa. Yote ni kuwafanya wasanii wachanga wawe katika hali nzuri. Lakini bado mchango wangu mwingine kwa yote yananiita, vijana wako wengi sana. Au kina Clam Vevo hawa, kina Kevin, sikia nani wanafanya kazi lakini hawaachi kututa watu wazima. Huo ni mchango kwao. Ninapokuwa kule nashiriki katika kuelimisha, lakini nashiriki katika kucheza kama mtu mzazi, mtu mzima, kuonyesha ule upungufu ambao wanakuwa nao. Mathalan kuna msanii anaanza kukuita lakini hajui namna ya ndoa za kijaji, ndoa za kimila, harusi process yake au process zake zinakuwaje. Ukiwa pale na kwa kuaminisha kwa kisha kwa wanadamu wamekuwa marafiki wapenzi, lakini bado kijana anapaswa kwenda kuona wazazi wake. Hayo sio mafundisho, sio mila za jadi zetu sisi kama Watanzania. Kwa hayo nashiriki katika kuelimisha na kuelimisha, kuelimisha na kuwafundisha Watanzania wenzangu na hasa sasa vijana, kwa sababu tumeingia katika awamu ya Gen Z, vitu vingi vinataka kudharauliwa, lakini tukumbuke kwamba ni vitu ambavyo vinatokana na mila zetu na jadi zetu na vina umuhimu sana katika maisha yetu sisi kama Watanzania.
Je, gharama ya uwekezaji wa YouTube na za TV shows, je, zinaendana na kipato?
Gharama za uendeshaji wa TV au YouTube vinaendana na uwekezaji kupitia ile filamu yako ambayo unajenga, unaitengeneza pale. Sometimes unaweza kwa mwenyewe ukajikuta umekosea kuiendesha vizuri, umekosea kutafuta vitu vinatokea pale, kwa sababu katika filamu kumbuka kuna vitu vinaitwa props. Hivi ni let's say filamu yako ina story yake inazungumzia kwamba nitakuwa na gari, nitakuwa na trekta, hiyo inazungumzia kwamba nitakuwa na nyumba ya kifahari. Na nyumba ya kifahari obvious lazima iwe na vitu vingi mle ndani, iwe na TV, iwe na vyombo. Nitazungumzia kwamba nataka nyumba ya uwezo sana, na vitu vyote ukivitaka lazima itabidi uende ukatafute, na lazima wengine unataka ulipie, unaona, upitie katika na process yako. Lakini je, story yako ni ndefu kiasi gani? Inawezekana ikawa ndefu sana, ikahusisha cast wengi, waigizaji wengi, ambao kila mwigizaji obviously lazima umlipe. Kwa hiyo ina depend na vitu vingi ambavyo vitakuwa vyote ni gharama. Sasa ukichanganya gharama hizo ukakosea kwenye mahesabu, basi lazima utajikuta umepata matatizo. Lakini ukiweza kumudu kuwa na vifaa vichache na waigizaji wachache, na kuendana na yale mahitaji yako, na ukaangalia kipato chako utapata kiasi gani, alhamdulillah hutokosa hata kiasi fulani cha chakula, huwezi kukosa.
Nadhani ni wakati wenu nyinyi kama wakongwe kuanzisha shule ya sanaa.
Asante, hilo ni wazo zuri, ni ushauri mzuri, lakini why, kwa nini sisi ndio tuanzishe kitu hicho? Tuko kama wananchi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ni vitu ambavyo serikali inapaswa kuvifanya, sababu sisi wote tuko chini yao, na ile kitu ni kitu ambacho kinahitaji uwezo mkubwa sana. Na nikwambie tu, vyuo kama hivyo vipo. Kwa mfano kuna TASUBA wenzetu Bagamoyo, chuo cha sanaa. Kuna chuo kikuu cha Dar es Salaam kina kitengo cha mambo ya sanaa kiko pale ndani. Kuna vyuo vingi sana, kwa sababu huu mswada wetu wa mambo ya sanaa umeingizwa kwenye miswada ya vyuo vingi vya sanaa hapa Tanzania. Kwa na hakika sehemu za elimu hizo zipo kama kawaida, kama labda watu hawajui kujua tu, na huko ndio wanakotoka wenzetu ambao wamesomea elimu ya sanaa kuja kukutana na sisi ambaye tumepata vipaji vya sanaa kupitia maisha yetu. Kwa hiyo kwa vyuo vipo vingi na ni nzuri, wengi wakajiingiza sana kwenye kutafuta elimu hizo. Hapa tuna Bagamoyo TASUBA, tuna chuo kikuu cha Dar es Salaam, kuna vyuo vingi sana ambavyo wanafundisha mambo ya sanaa. So tusione vyuo kujiunga huko, ili mradi tu uhakikishe una uwezo wa kwenda kulipia ada ya kukaa pale na vitu vingine vidogo vidogo.
Hivi bado kazi zenu zinauzwa kwa CD na bado Wahindi wa Kariakoo wanasimamia soko?
Hapana, tangu siku nyingi kazi ya kuigiza kwa wenzetu Asian ilikwisha, iliondoka baada ya soko hapa katikati kuanguka sana. Kwa sasa hivi wengi wanaotengeneza filamu Tunazipeleka kwenye makampuni ya wenzetu wa TV stations, na nyingine wengine wanafanya wenyewe kwa kuzisambaza mitaani, ni kitu kama hicho. Na baadhi ya wenzetu wa Afrika wawili watatu wako huko na kalikuwa wananunua na kusambaza, lakini wale wenzetu Asians ambao tuko nao wako siku nyingi, siku nyingi waliachana na kazi hizo baada ya soko letu kuanguka, na sasa tumeanza tena upya. Na baada ya wenzetu nadhani wa nje za nchi kukata mahusiano ya sisi, kwa tukakosa kuzipeleka kule nyingi sana ya kazi zetu.